Eh bwana, imeni surprise kidogo baada ya kuona hapa kuna amani sana. Mtu wa Yanga yupo kwenye tawi lake la Yanga, tupo na mtu wa Simba pia ambaye tulimkuta kwenye shughuli zake, anafanya shughuli zake, yupo kazini, lakini tukasema ngoja tuzungumze naye maana tumesikia hapa kuna amani sana. Kaka, habari yako?
Eh bwana, nashukuru Mungu.
Kwa hiyo ni mtu wa Simba wamekupachika tu?
Mimi mnyama wa yale kabisa. Safi kabisa.
Watakupiga au unatamba mbele yao?
Sisi kwetu amani na upendo natanda hapa. Hamna shida.
Oye, anatamba anasema yeye mnyama alialia.
Ni mnyama alialia, lakini nakwambia sisi wananchi wa Kisewe na Simba mnyama wenyewe wanasema nini? Mnyama nini?
Mnyama alialia.
Mnyama kuna neno lao wanasema unyama mwingi. Sisi ni kitu kimoja, hatuna fujo sisi.
Hamna fujo.
Tunaelewana.
Bwana kaka, nataka niulize kitu kimoja kuhusu leo. Leo kuna mbungi, leo kuna mtanange mkubwa sana kati ya Simba Sports Club na Al Ahly. Al Ahly wana faida maana nyumbani wametoka kudraw. Yaani nyinyi mlitakiwa mtoke kifua mbele huku, mlitakiwa mshinde huku. Hiyo kwa kule kwao unajionaje? Unajiona kwamba mnakwenda lakini vichwa chini au mnajiona mnakwenda kuscore, mnakwenda kushinda?
Mimi kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Wajua sasa hivi Simba imekuwa ni timu kubwa sana Afrika. Na ndio maana umeona hata hii michuano mikubwa kwa mara ya kwanza imefanyika katika jiji la Dar es Salaam. Na iliyosababisha ni Simba Sports Club kutokana na ukubwa alionao. Kwa maana hiyo Mimi nataka leo hamna hapigwi mtu hapa, kuwa na amani kwa hilo.
Wakikupiga mimi sipo.
Sasa leo tunataka kuionyesha Afrika kwamba CAF pamoja na FIFA hawakufanya makosa haya mashindano kuja kuzuruliwa katika jiji la Dar es Salaam la Tanzania. Umeelewa vizuri? Na Simba Sports kama mwenyeji. Sasa leo tunakwenda kuionyesha Afrika kwamba Simba ina ukubwa wa aina gani na tunakwenda kupindua meza bila mtu kuamini kitakachotokea katika jiji kule la Misri.
Kwanza anaongea huko anasisimka, anasema leo kuna balaa kubwa inaenda kutokea. Kinachokupa hiyo nguvu ni kitu gani? Kwa sababu mlitakiwa hiyo nguvu mwanze nayo huku. Kitu gani bado sijaelewa hapo. Na Watanzania wanataka wajue kitu gani kinakupa hiyo nguvu mpaka unasisimka kwamba leo mtakwenda kushangaza Afrika yote.
Uwezo wa wachezaji tulionao, wachezaji wetu wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwenda kufanya maajabu katika jiji lao wale mabwana. Na leo kitakachotokea, Simba atashinda goli 1-0 mpaka mpira unakwisha.
Jamaa amesema, kwanza hapa amesema mpaka mpira unakwisha, Simba anakwenda kupiga goli moja, kana kwamba anakwenda kuondoka na matokeo mazuri na faida ya goli moja, maana huku walitoka draw 2-2. Unamwona nani pale? Chama kama kawaida au kuna mtu mwingine ambaye unamwona anaweza akafanya juhudi binafsi matokeo yakapatikana?
Kwanza wachezaji kwanza sasa hivi wachezaji wa Simba unajua kila mmoja ni professional. Kila mchezaji ana uwezo mkubwa na kila mmoja anajua majukumu yake anapoingia katika uwanja. Kwa maana hiyo kwa siku ya leo mimi naamini kocha atakachokifanya, kila mchezaji atakayempa nafasi, kila mchezaji atajiamini na atafanya mambo makubwa katika ule uwanja. Na matumaini makubwa leo Chama akishirikiana vizuri na wachezaji wenzake akina Baleke, namwomba kocha asije akafanya maskhara leo. Baleke inabidi amwanzishe pale mbele kwa sababu ule mchezaji mmoja hatari sana anapungua katika uwanja. Kwa hiyo mimi naamini tutapata matokeo mazuri na Simba leo tutashinda na Tanzania itakuwa iko juu kisoka.
Lakini inasemekana mashabiki wa Simba Sports Club katikati mlisusa. Mlisusa kwa nini? Mlisusa kwa sababu mpira wenu ulikuwa sio wa biriani. Nyinyi mnataka biriani, kocha anataka matokeo. Hilo lilikuwa lina ukweli. Yaani hata mkishinda hamuna furaha na ushindi wenu.
Unajua siku zote sisi mpira wa Simba tuliozoea mpira sana, mpira biriani katika uwanja. Sasa kocha alivyokuja mwanzo Robertinho alikuwa tunashinda lakini mpira hauonekani. Lakini kama una kumbukumbu tulivyoanza mashabiki kuongea, kocha akatuambia kama shida yenu mnataka muone mpira unachezeka na magoli yanapatikana, tutafanya hivyo. Tulianza na mechi hiyo, tukaanza na nani? Na Tanzania Prison nyumbani kwao. Simba ilicheza mpira mkubwa sana na tukapata matokeo makubwa. Tukaja tukacheza na Singida Big Stars kule nyumbani kwao. Tukacheza mpira mkubwa sana na matokeo tukapata. Kwa hiyo kuanzia pale tulipoanza na Tanzania Prison, Simba ilianza kucheza pira biriani kama tulilolizoea.
Sio kama mlivyolizoea, mnasema majirani zenu wanasema kama biriani lao, maana mlikuwa mnaonea wivu fulani, wao wanacheza biriani, nyinyi hamchezi biriani. Kwa hiyo mnataka muende sawa sawa kutokana na nyinyi ni majirani.
Hapana, kawaida ya Yanga siku zote mpira wao sio mpira wa kucheza uwanjani kuonekana. Lakini mpira umeanza kuonekana alipokuja kocha Nabi. Ndio Yanga akaanza kucheza mpira wa pasi nzuri na kucheza mpira mtamu sana. Kwa hiyo bado wanaendeleza, hata huyu kocha alionesa hivi. Pia Yanga anacheza mpira mzuri sana kiasi ya kwamba wanapokuwa uwanjani, kiukweli binafsi mimi nilikuwa nawafagilia sana kutokana na uwezo wao mkubwa alikuwa anaonyesha katika uwanja. Sasa sisi kocha wetu mwanzo alikuwa hachezeshi mpira tunaotaka sisi. Lakini naamini mbugi tuliyopiga Taifa na Al Ahly, ule ni mpira wa kimataifa, sio mpira wa Tanzania.
Mpira wa kimataifa sio mpira wa Kitanzania. Unataka kumshauri kitu gani au kuishauri benchi la ufundi la Simba?
Leo wafanya lolote ili mradi matokeo yapatikane, kama kana kwamba hayajapatikana taifa, lakini yapatikane kule Al Ahly kule kwao. Kitu gani ambacho unaweza ukashauri timu yako?
Kwanza makocha Kubadilisha, kwanza makocha wakae na wachezaji wawape moyo mkubwa na wajiamini kwamba wanaweza.
nini wabadilishe yani?
Kwa hiyo wachezaji wanapoingia katika uwanja wajiamini kwamba wanaweza kufanya lolote sehemu yoyote. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwa benchi la ufundi la Simba Sports Club wakae na wachezaji wao vizuri, wawapange, waende wakafanya jambo kubwa ambalo litawashangaza katika Afrika nzima.
Siku ile wanasema mlitepweta kati ya Simba na Al Ahly, ila uwezo binafsi wa Clatous Chama ndio ulisababisha yale matokeo. Hilo lina ukweli ndani yake. Na leo kama uwezo binafsi wa Clatous Chama, na wewe unasema leo wachezaji wote wako vizuri na vitu kama hivyo, wewe unalionaje hili swala?
Hakuna hicho kitu, hakuna, kwa sababu Simba siku ile walicheza mpira mkubwa na walicheza kwa ushirikiano wachezaji wote waliokuwa katika uwanja. Kwa hiyo hapakuwa na mchezaji binafsi kwamba labda mchezaji fulani ndio kafanya juhudi binafsi. Wachezaji wote walifanya juhudi binafsi na wakafanya kazi waliotumwa, na Watanzania wakaenda kufanya maajabu na mpira umeonekana mpira mkubwa sana, kiasi ya kwamba viongozi wote waliokuwa katika uwanja wa Taifa, umeelewa vizuri? Viongozi wote waliokuwa katika uwanja wa Taifa, rais wa CAF, rais wa FIFA, Arsene Wenger, mimi naamini siku ile alifarajika na walijua kama kweli Tanzania sasa imekuwa ni Tanzania ya kiwango katika mpira ulio.
Arsene Wenger, Watu wanasema Wenger alikuja kuitazama Yanga, alikuwa amefika tu hapa akaona kuna timu tofauti na Yanga. Hiyo ni kweli au ni neno la kishabiki?
Kwanza Yanga haijulikani kimataifa kama inavyojulikana Simba Sports.
Kweli?
Kabisa kabisa. Katika nchi hii maajabu yote ya mpira yaletwa na Simba Sports. Na ndio maana umeona hata mashindano haya makubwa kwa mara ya kwanza yameletwa na Simba Sports hapa club. Arsene Wenger alimshangaa yule nani huyo alipiga ile goli la kichwa, nani yule mchezaji wetu huyu? Kibu Denis. Alivyoona lile goli kalifunga, aliuliza yule ni Drogba. Akaambiwa hapana, ni Kibu Denis wa Tanzania.
Wenger.
Na lile goli lilipigwa goli la kimataifa kwa sababu kosi iliyotoka kwa Chama, alafu yule Kibu Denis akaenda akaiunganisha. Hupati magoli yale, unapata Ulaya tu.
Bwana, kwa wale ambao wameangalia mpira na huyu bwana, inawezekana ile mitikisiko hatari sana, noma sana. Bwana, shukrani sana ndugu yangu, na leo mpira mwema, na hata Yanga wamekuombea dua jema na maombi mazuri, leo mshinde pale.
Asante sana, tunashukuru kweli.
Bwana, nenda kaendelea shughuli zako.
Asante sana.